Mbele zimekuwa zikitenga Nyandarua for so many years, either by default or by design. Lakini unajua tumekuwa tukiambiwa Kiambu ikipata, Nyandarua imepata. Sorry, majority kwa kutumia Kiambu. Tukerwo Murang'a yagea, Nyandarua ni eka atia? Nyeri ikipata, Nyandarua ime. Hata kwa appointments, mundu appointwo kuma Kiambu, twathiĩ gũteta tukerwo githĩ mũtirĩ na mũndũ wanyu thĩinĩ wa cabinet, no mũndũ ũcio ti wa Nyandarua, nĩ wa kĩ? Nĩ wa Murang'a. Sasa tunasema na tondu thirikari ĩno nĩ ĩratũthikĩrĩria, tumeketi chini na rais na deputy president, turamwĩra Nyandarua nĩ ĩtigĩtwo thutha mũno, na tumepata nafasi ya mtu ambaye anatusikiza na amepeana instruction, alituitia mawaziri wote akasema Nyandarua ipewe affirmative fund. Na nataka nitaje tu vitu nne zenye tumemulika sana kama viongozi wa Nyandarua hawa tumekaa hapa. Wakati Nyandarua, wakati kaunti zingine za our regions zilikuwa zinapewa university, you remember Nyandarua iliachwa peke yake bila university. Si namna hiyo? It is the only county in our region yenye iliachwa bila university. Sasa kama viongozi tumeshikana, tumeenda tukaona rais, tukakaa na yeye, na one month ago rais akaita minister for education, cabinet secretary for education, akamwambia immediately aweke gazette notice ya University of Nyandarua. Muliona hiyo gazette notice? Si muliona hiyo gazette notice? So the University of Nyandarua is no longer a dream, it is now a reality. Na tumeipata juu ya kukaa na serikali. Sasa tungekuwa na huko msituni tukilia, hiyo university tungepata? We now need to continue working with the government because beyond gazette notice, we need funds for infrastructure so that University of Nyandarua becomes operational. Ya pili ni maneno ya stima. Mumesikia majority hapa anasema Kiambu, na nimekuwa nikiambia watu wangu wa Nyandarua 95%. In fact, hiyo 3% ni wenye ni kama hawataki stima. Ukikuja kwetu Nyandarua, connectivity is 20, 25, kwingine 30. We need to sit with the government so that we enhance that connectivity from 30% to the 85%, hiyo kama hiyo ya Kiambu. Tukikaa kule msituni tutapata hiyo stima kweli? Hiyo maneno ingine ni ya barabara. You know the road network in our constituency and in our county. Sasa hii ndio tumeanza kuona vitu dogo dogo. Hata kama kwetu Oljororok tumekuwa tukidiscuss na Ichung'wah. Nimemwambia majority leader because we've not done our empowerment program na tunaifanya ya Oljororok. Nimemwambia kabla wakuje, ndio nimemwambia kabla akuje tufanye empowerment. Contractor akuje aanze kazi, ndio tufanye, akikuja tuende tuone penye atakuwa amefikisha. Na amekubaliana na mimi, ameniambia tutasukuma before we do empowerment program, which is soon. Aikai contractor atakuwa hapo akijenga from Boiman, ndio from there tuende tufanye inspection na maneno hapo na hapo, na maneno itakuwa sawa. Ndio nimalizie cause nimesema sitaongea sana. Tunachaguliwa so that we solve the problems of our people. Si namna hiyo? And we have two ways of solving problems. Njia ya kwanza ni utoke nje, upige kelele, you start blaming someone. We blame that someone until 2027. Na hatutakuwa tumepata chenye tunapata. Njia ingine ya pili ni tukae kwa serikali, tupiganie mambo yetu kwa serikali, tusaidikie kwa serikali. Sasa nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mnataka tutumie njia gani? Tupiganie vitu zetu kwa serikali ama tuende huko nje tuanze kublame wengine na wengine na wengine? Tupiganie kwa serikali. Tupiganie hapo kwa serikali. Because it's so easy to blame somebody. Unajua mimi naweza tu kaa pale Oljororok, nikiulizwa barabara ya Boiman iko wapi, I blame somebody. Nikiulizwa stima iko wapi, I blame somebody. Lakini tukichaguliwa, si kila mtu alikuwa na manifesto yake. CMCA alikuwa na manifesto yake. Ambia watu ya Nyandarua, kabla huyo mtu akuja waambie so and so ni mbaya, Huyu ndiye ametufanyia nini? Muulize na yako ile ulituambililia iko wapi? Before hiyo tumesikia venye umetuambia huyo ni mbaya, na yako wewe umetufanyia nini? Because it is act of conmanship for somebody to come and start telling you sijui so and so must go, so and so must go. Wewe umetufanyia nini kama mbunge? Wewe umetufanyia nini kama MCA? Lazima tuangalie hiyo maneno because naona tunadanganywa sana, watu wanadanganywa sana, si ndio? Let's not be cheated. Kila mtu akuje atuambie mimi nimefanya nini. Before you blame the president or you blame the other person, tell us wewe kama MCA umefanya nini? Wewe kama MP umetufanyia nini? Wewe kama senator ama governor umetufanyia nini? Si namna hiyo hivyo watu wa Nyandarua? Ni muga tuikare thirikari-inĩ, tupiganie vitu zetu za serikali ndio tupate chenye tutapata katika hii serikali, si namna hiyo? Nionyesheni kwa mkono tafadhali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, Muchira. Nĩ aria wega Muchira. Arauga, as leaders, no ũthure.